Karibu sana mpendwa katika kipindi chetu kifupi kinachoelezea mambo yale ambayo tunayashiriki. Labda niombe kidogo kwa kifupi kabla. Baba, nakushukuru kwa ajili ya wema wako, asante kwa ajili ya wakati huu Mungu rehema, kwa kipindi cha kifupi. Mungu mpe mtuma kwa kusikia na kuelewa yale yote ambayo tunakwenda kushirikishana katika jina lako Bwana Yesu, amen. Hichi ni kipindi kifupi ambacho kinaelezea kwa kifupi sana yale ambayo tumepata kujifunza wakati wa ibada yetu ya Jumapili. Na katika neno hili la Jumapili hii tumejifunza ujumbe unaosema nakumbuka upendo wa wakati wa uposo wako. Nakumbuka upendo wa wakati wa uposo wako. Maneno haya aliyazungumza Mungu wakati ule wa nabii Yeremia akiwaambia wana wa Israeli jinsi ambavyo Mungu anakumbuka wakati wa uposo wao, wakati alipokuwa anawaposa, wakati ni kama kwa mfano wa mtu anayechumbia, upendo ule wakati wa uchumba ambayo sasa ni wakati wa kuchumbia na ndoa inaenda kufungwa. Tutaweza kuona wanandoa wale wanakuwa na upendo wa hali ya juu sana, hata kuwafanya kuwa tayari kufunga ndoa au kuoana. Katika Yeremia sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa pili, Yeremia 2 mstari wa kwanza mpaka wa pili, neno la Bwana likanijia kusema, enenda ukalie masikioni mwa Yerusalemu ukisema, Bwana asema hivi, na kukumbuka hisani ya ujana wako, upendo wa wakati wa uposo wako, jinsi ulivyonifuata huko jangwani, katika nchi isiyopandwa mbegu. Israeli walikuwa utakatifu kwa Bwana, malimbuko ya uzao wao. Wote watakaomla watakuwa na hatia, uovu utawajilia, asema Bwana. Sasa katika maandiko haya tunaona hapa Mungu akielezea jinsi ambavyo anakumbuka wakati wa uposo kwa wana wa Israeli kama taifa. Unajua, uhusiano wa Mungu na taifa la Israeli wakati ule ulikuwa na uhusiano wa ndani sana, kwa mfano wa ndoa kabisa ya mume na mke, na Mungu akasema au akajitambulisha kwamba yeye ni mume wao. Yaani uhusiano wake kwa Waisraeli ulikuwa ni kama uhusiano wa bwana kwa mke wake. Hivi ndivyo Mungu alivyojitambulisha kwao, kwa jinsi ambavyo aliwapenda sana, na katika kuwapenda sana sasa anakumbuka huo upendo wa wakati wa uposo wao, jinsi ambavyo wana wa Israeli wao nao pia walimpenda sana Mungu, walimpenda sana Mungu, kama jinsi ambavyo maandiko yanavyoelezea wakati ule Bwana alipokuwa anawaambia wamrudie kwa sababu ya uovu wao, wamrudie, na akajitambulisha kwamba yeye ni mume wao katika kitabu kile cha Yeremia. Yeremia sura ile ya 3, Yeremia sura ya 3 na mstari ule wa 14. Yeremia sura 3 mstari ule wa 14. Rudini enyi watoto wenye kuasi, asema Bwana, maana mimi ni mume wenu, nami nitawatwaa mtu mmoja wa mji mmoja na wawili wa jamaa moja, nami nitawaleta hata Sayuni. Anajitambulisha Mungu ni kama mume. Utaona hivyo pia katika kitabu kile cha Isaya sura ile ya 54 na mstari wa 5. Isaya sura ile ya 54 na mstari ule wa 5. Kwa sababu muumba wako ni mume wako, Bwana wa majeshi ndilo jina lake, na mtakatifu wa Israeli ndiye mkombozi wako. Yeye ataitwa Mungu wa dunia yote, kwa sababu muumba wako ni mume wako. Kwa hiyo Mungu alikuwa anazungumzia hapa kwamba anakumbuka upendo wa wakati wa uposo wako. Yaani anakumbuka upendo ule ambao ulitokea mwanzoni wakati wana wa Israeli walipomjua Mungu na Mungu alipowakomboa na kuwatoa katika utumwa wa Misri. Mungu anaokumbuka ule upendo waliokuwa nao. Haukuwa upendo wa kinafiki, ulikuwa ni upendo wa kweli, ulikuwa ni upendo uliambatana na kutii. Walikuwa ni watiifu sana hao watu, walimpenda Mungu, walikuwa na hofu ya Mungu, walikuwa na utayari wa namna ya ajabu sana katika mambo yote ambayo Mungu alikuwa anawaagiza, kwa sababu ulikuwa ni upendo wa wakati wa uposo wao. Yaani ulikuwa ni upendo wa namna kama ya ndoa, wanandoa ambao walikuwa wameanza kuishi. Wakati huo upendo ulikuwa ni mkubwa sana.
Ni kwa mfano ule ule kwamba watu wanapokuwa wanamjia Yesu mwanzo, kunakuwa na upendo mkubwa sana, na upendo ule wa mwanzo, upendo ule wa kwanza, Mungu anaukumbuka sana ule upendo. Upendo ambao watu wa Mungu wanapokuwa wanaokolewa wanakuwa nao, Mungu anaukumbuka sana ule upendo, na watu wanakuta baadaye wanauacha huo upendo, wanausahau huo upendo. Ndilo analosema kwamba Mungu anaukumbuka ule upendo wa wakati wa uposo kwa wana wa Israeli, kwa sababu baadaye hao wana wa Israeli walikuja kuuacha upendo huo, wakauacha, na sasa Mungu akahuzunika sana, kama anavyosema katika Yeremia sura ya pili, Yeremia sura ya pili mstari wa 13 mpaka 14. Tunaona hapa jinsi ambavyo maandiko yanavyoelezea Mungu jinsi ambavyo alisema kwamba watu hawa wameuacha upendo wao wa kwanza, na jambo hilo lilimhuzunisha Mungu kweli kweli. Yeremia sura ya pili mstari wa 13 mpaka mstari ule wa 14. Kwa maana watu wangu hawa wametenda maovu mawili, wameniacha mimi niliye chemichemi ya maji ya uzima, wamejichimbia mabirika, mabirika yavujayo yasiyoweza kuweka maji. Je, Israeli ni mtumwa? Je, ni mzalia? Mbona amekuwa mateka? Mbona amekuwa mateka? Alikuwa mateka kwa sababu walikuwa wamemwacha Bwana. Walikuwa wamemwacha Bwana, na namna hiyo wakawa wameharibu uhusiano uliokuwepo kati ya wana wa Israeli, ukawa umeharibika namna hiyo na Mungu wao, kwa sababu walikuwa wameuacha upendo wa kwanza. Na Mungu anasema nakumbuka upendo wakati wa uposo wako. Mungu anakumbuka sana upendo ule tunaokuwa nao wakati ule tunapokuwa tunamjia Mungu. Mungu anakumbuka sana ule upendo wa kwanza. Upendo wa kwanza unakuwa ni kama kipimo ambacho Mungu anakitumia wakati wote wa maisha yetu ya uhusiano wetu na yeye. Ule upendo wa kwanza unakuwa ni upendo ambao hauna unafiki. Ule upendo wa kwanza unakuwa ni upendo wa kweli. Ule upendo wa kwanza unakuwa ndani yake kuna hofu ya Mungu, kuna utii katika neno la Mungu. Sasa watu wengi wakishaokoka utakuta huu upendo wa kwanza unaondoka. Mwanzo walikuwa watii, mwanzo walikuwa wanajitoa kwa kazi ya Mungu, mwanzo walikuwa wanaomba, mwanzo walikuwa na bidii ya kujihudhurisha mbele za Bwana katika ibada. Lakini upendo huu wa kwanza unapokuwa unaondoka, huyu mtu ambaye amemwamini Yesu sasa utakuta anaanza kudrop, anaanza kushuka, anashuka, anashuka na atendi kazi tena kama mwanzo, hana bidii ile aliyokuwa nayo kwanza, haombi kama alivyokuwa anaomba mwanzo, hamtumikii Mungu kwa bidii kama alivyokuwa mwanzo. Upendo wake wa kwanza unakuwa unaondoka. Jambo hili linamhuzunisha sana Mungu. Mungu anahuzunika sana moyoni kwa sababu watu wale ambao ni watu wake, ile hofu ya Mungu waliokuwa nayo inaondoka. Huyu mtu sasa anaanza kuingia katika uovu, anaanza kuasi polepole, na huenda yeye mwenyewe asijue, akajiona tu kwamba yuko sahihi, lakini kumbe kuna tatizo. Katika Yeremia sura ya pili mstari wa 19, Yeremia sura la pili mstari wa 19, uovu wako mwenyewe utakurudi, maasi yako yatakukaripia. Ujue basi ukaone ya kuwa ni jambo baya sana na uchungu kuwa umemwacha Bwana Mungu wako, na ya kuwa moyoni mwako hamna kunihofu, asema Bwana, Bwana wa majeshi. Unaona? Kwa hiyo ni jambo lililo baya sana, linaleta uchungu ndani ya Mungu kwa sababu ya kumwacha Bwana, na jambo hili linawaathiri watu wengi. Kwa hiyo mahali hapa tumejifunza jinsi ambavyo watu wa Mungu tunatakiwa kutubu na kumrudia Mungu wetu, kutubu na kuacha maovu ya kila namna, na kurudia upendo wetu wa kwanza, na kukumbuka ni wapi tulikoanguka na kuacha uovu huo ili kumrudia Mungu. Katika kitabu kile cha Ufunuo sura 2 mstari wa 4 mpaka wa 5, maandiko yanaelezea jinsi ambavyo Mungu anahitaji pale tunapogundua kwamba tumeuacha upendo wa kwanza, kwamba ule upendo wakati wa uposo wetu haupo tena. Bwana anahitaji tujirekebishe, tumrudie. Ufunuo sura la 2, Ufunuo sura ya 2 mstari wa 4 mpaka wa 5. Ufunuo sura ya 2 mstari wa 4 mpaka wa 5. Lakini nina neno juu yako ya kwamba umeuacha upendo wako wa kwanza. Basi kumbuka ni wapi ulikoanguka, ukatubu, ukayafanya matendo ya kwanza. Lakini usipofanya hivyo, naja kwako, nami nitakiondoa kinara chako katika mahali pako usipotubu. Kwa hiyo Mungu anataka turudie upendo wetu wa kwanza, na kwa sababu tumefanya uovu tuje mbele zake tutubu, na sio kutubu tu, lakini tukayarudia matendo yetu ya kwanza vile vile kama wakati ule tulipokuwa na upendo wakati wa uposo wetu, basi tukarudia hivyo. Na Mungu anasema tusipotubu, tusipofanya hivyo, yeye atatujia, na akija kwetu kwa sababu ya kutokuwa na toba, atakiondoa kinara chetu na kutuondolea mahali petu ikiwa sisi hatutatubu. Ni baraka sana ikiwa mtu atajua ya kwamba ameuacha upendo wake wa kwanza na akarudi mbele za Bwana na kutubu uovu wake, akaurudia upendo wake wa kwanza, akayarudia matendo yake ya mwanzo alipokuwa katika imani. Jambo hilo litakuwa ni baraka sana, kwa sababu Mungu amekukusudia mema, Mungu amekusudia kukuinua, na haitowezekana ikiwa umeuacha upendo wa wakati wako wa uposo, umeuacha upendo wako wa kwanza. Mungu akubariki sana sana sana, na ninakukaribisha katika ibada zetu za Jumapili. Ni mahali ambapo tunajifunza neno la Mungu na Mungu anatufunulia mambo mengi yanayohusiana na maisha yetu na kuturekebisha, hasa wakati huu ambapo tunasubiri kunyakuliwa kwa kanisa. Mpendwa, tunahitaji kujifunza kwa ndani na kuelewa neno la Mungu na kujua jinsi ambavyo Mungu anataka tuyafahamu mapenzi yake ili tuyatende hayo tupate kubarikiwa. Ninakukaribisha katika ibada zetu za Jumapili Luguruni, Dar es Salaam, karibu na Mbezi ya Kibamba. Karibu sana sana sana, nitafurahi nikikuona Jumapili mojawapo ambayo utakuwa umekuja kujifunza. Mungu akubariki sana na kukaribisha.